Lilitokea majira ya saa 6 na dakika kama 7 hivi usiku, na lilikuwa na ukubwa wa 4.6 katika kipimo cha Richter, na lilikuwa maeneo ya eneo la kati ya mpaka wa Shinyanga na mkoa wa Geita, lakini ni kilomita 25 kusini mashariki ya Mbogwe, ya mji wa Mbogwe.
Na je, tetemeko hilo limesababisha madhara katika mikoa hiyo?
Mpaka sasa hivi hatujapata taarifa ya madhara, labda wenzetu wa vyombo vya habari, kwa sababu mtandao wenu ni mkubwa, mnaweza mkatusaidia kupata hizo taarifa, lakini mpaka sasa hivi sisi hatujapata taarifa za madhara.
Na lilidumu kwa muda gani hasa?
Inategemea sasa mtu atakavyolisikia na mahali alipo, kwa sababu mtikisiko huwa unategemea na biolojia ya eneo husika, aina ya miamba iliyoko pale chini. Kama kuna miamba migumu, basi mtikisiko unaweza ukachukua muda mfupi sana, lakini kama kuna hakuna miamba migumu, tuseme kuna matabaka ya udongo na mchanga, mawimbi ya tetemeko huwa yanakwenda kwa kasi ndogo sana. Kwa hiyo eneo kama hilo linaweza likatikiswa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tafsiri inakuwa tofauti, mwingine atalisikia limekaa muda mrefu, mwingine atasema limechukua sekunde chache sana.
Na labda ndio. Na kitaalamu labda ungeweza kutufahamisha kuhusiana na hili, matetemeko huwa yana msimu ama huwa yanatokea tu?
Hapana, matetemeko hayana msimu, kwa sababu ya kutokea tetemeko ni inasababishwa na nguvu za mgandamizo ambazo ni nguvu za asili kwenye matabaka ya miamba, na huwa zinajikusanya kwa muda mrefu. Inapofikia point kwamba mwamba hauwezi kuhimili zile nguvu za mgandamizo, basi ndio mwamba unakatika, au wakati mwingine mwamba unaweza ukateleza juu ya mwamba mwingine baada ya kutokea kwa hiyo msukumo na nguvu ya mgandamizo. Kwa hiyo inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo ni matukio ambayo hayategemei msimu, ingawa kwa kiasi kidogo wakati wa mvua kama zitanyesha nyingi sana, yale maji ya ardhini yanaweza yakakaa katikati ya majabali ya miamba, yanaweza yakasababisha inakuwa kama lubricant. Kwa hivyo inakuwa rahisi kama jabali liko juu ya jabali jingine katika ulalo ambao inaweza likaporomoka, basi maji yanaweza yakaaccelerate lile jabali likateleza na kusababisha ardhi kutikisika, lakini kwa kawaida huwa hayategemei msimu sana.
Watanzania huwa wanapata hofu matetemeko yanapotokea. Sasa mna ushauri gani kwao?
Waelewe tu kwamba Tanzania imepitiwa na mkondo wa bonde la ufa la Afrika Mashariki likiwa na mikondo miwili, mkondo wa mashariki na mkondo wa magharibi. Kwa hiyo matukio ya matetemeko ya ardhi kwenye mkondo wa bonde la ufa ni kitu dhahiri kwamba ni lazima yatokee. Kwa hiyo nawashauri tu kwamba muda wote wawe katika hali ya tahadhari, huwa tunashauri kwamba mtu akiwa ndani ya jengo abaki ndani ya jengo, asikimbilie nje, kwa sababu mawimbi ya tetemeko yanakwenda kwa kasi sana, yanakwenda hadi kilomita 13 kwa sekunde. Sasa kitendo cha wewe kutoka ndani mpaka ufike nje, tetemeko tayari linakuwa limeshafanya uharibifu. Kama ni uharibifu unakuwa umeshatokea. Kwa hiyo unaweza ukakumbana na vitu vinavyodondoka kama matofali yanadondoka. Kwa hiyo ni vizuri ukatafuta mahali ambapo ni salama ndani ya nyumba ukaweza kujihifadhi. Na kama uko nje ya jengo, ni vizuri ukabaki nje ya jengo hadi mitetemo imalizike, ndipo uweze kuingia ndani ya jengo, lakini baada ya kuhakikisha kwamba hilo jengo halijapata uharibifu wa kusababisha madhara endapo utaingia ndani.